Kuna muda nafikia tu naona ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz. Yeah. Sasa hivi hata nikifa msiba wangu utaongezeka watu.
Ndio unajua kabisa hii Shigimbi.
Gimbi.
Wakuja huyu unajua kabisa.
Haki ya Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina. Sina.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Jamaa yuko Mbeya, jamaa yuko Mbeya anaimba nitongoze jukwani.
Yale mambo ndo Mwambino sasa hivi anayawezaga.
Yale mambo yale.
Mambo ya Ulaya amwachie mwenyewe Makonde. Sasa yale mambo tunataka sisi.
Yale ya kule Mbeya.
Mbeya si tumeona amepiga show. Ujerumani tumeona amepiga show. Yaani mimi bado niko na Ujerumani. Ujerumani hajapiga show. Kachezea za uso. Mbeya mbona safi tu. Maisha si ndio yale bana. Maisha yanaendelea. Kwa nini unajipa shida kutumia minauli nini nini unaenda kuchezea huko za uso? Mechi za ugenini ngumu. Unaona mechi ya nyumbani kachukua pointi 3 ile pale. Kama Yanga tu juzi. Kaenda Singida kachukua pointi 3 safi. Mechi za nyumbani tamu.
Mechi za nyumbani.
Hata kama mashabiki hamna, atakuja mama, shangazi, ndugu, utachukua tu pointi 3. Ila mechi za ugenini amwachie Makonde. Unaona amecheza mechi ya nyumbani pale Mbeya, kapata watu pale pale, anacheza na Tongoze safi.
Naimba nitongoze ya Rayvanny.
Yale mambo ndio anatakiwa sasa afanye Mwambino sasa hivi. Ila mambo ya UCA, mambo ya nje amwachie Makonde.
Wewe jamaa
Atufutie hii aibu. Safi kabisa Mwambino kwenda kupiga show Mbeya.
umempongeza leo kwa mara ya kwanza.
Kwa mara ya kwanza nampongeza Mwambino kwenda kupiga show na kwenda kushiriki marathon kwa tulia. Very good.
Very good kabisa.
Safi. Sasa yale ya kule yale ameyataka mwenyewe.
Yaani kule Ujerumani.
Shida ile yote ya nini? Kumbe ana uwezo wa kwenda Mbeya akachukua kijiji akaondoka nacho.
Sio Ujerumani.
Mwambino anatakiwa afanye mambo kama yale. Asitutie aibu tena mambo ya kwenda Ulaya. Sasa hivi tutamtuma Harmonize aende Ulaya akaisafisha taifa. Yeye tunamtuma kazi za nyumbani hapa kwa sababu kuna waziri wa mambo ya nje alafu kuna waziri wa mambo ya ndani. Kwa hiyo Mwambino sasa hivi akubali tu kuwa waziri wa mambo ya ndani. Waziri wa mambo ya nje ni Makonde ambaye ni Harmonize. Waziri wa mambo ya ndani ndo Mwambino. Mbona hivi vitengo vinagawanyika fresh tu? Haya magazi juto. Unagawanya fresh tu. Na unapata jibu bila kubaki. Wewe waziri wa mambo ya ndani, wewe waziri wa mambo ya nje.
Wewe Harmonize anachukua waziri wa mambo ya nje.
Of course. Ila mambo ya kwenda Ulaya bila taarifa, bila kujipanga, anatakiwa ajifunze.
Kwa kuna wasanii wanaenda Ulaya bila kujipanga.
Hawajipangi. Yule mwingine sasa amesema amepata ajali Marekani. Huyo Chris Brown mwenyewe toka tumjue hajawahi kupata ajali. Wewe ndio juzi tumepata ajali, wewe mko nani? Drake mwenyewe hajapata ajali toka aanze muziki. Akina Snoop Dogg mpaka anazeeka. Wewe umeenda juzi tu umepata ajali.
Mbosso alienda Marekani kusema akapata ajali. Nilipata ajali asubuhi.
Tunamsubiri Makonde hapa tolee ngoma man bam bam. Ijumaa. Mganga wetu kashaongea. Ngoma itoke Ijumaa kila baada ya swala tu. Allahu Akbar. Tukitoka tu msikitini bakola. Tukitoka msikitini bakola. Tukitoka msikitini bakola. Yaani tunahakikisha kabisa toka mwezi wa kwanza mpaka sasa hivi ni single again tu. Inasumbua. Hamna nyimbo ambayo inakuja kuibaka, si ndio? Huu mwezi wa ngapi? Wa 5 Bado. Yeye watu ndio wamemkataa Ujerumani na show imepigwa na imeendelea kama na imebang fresh. Yeye ameiangalia hii. Anakimbia kimbia tu kuambia ukweli, waandishi hataki. Mbona Baba Levo yuko kimya mpaka leo hajazungumzia show ya Ujerumani? Ya Chibaba mbona hajaongea mpaka leo? Wote wamekaa kimya.
Jambo moja sasa hivi ni kukimbia kimbia Mbeya kule. Marathon. Msanii wenu afanye mazoezi, Diamond anafanya mazoezi. Mwambieni hata Harmonize au anakimbia kidogo.
Mazoezi yetu tunaona tuko Ulaya, tuko gym. Tuko na maferrari, tunaenda zetu gym na maferrari, mabugatti, malamborghini nini. Mwenyewe si unaona Mnyamwezi kule tatu anachokifanya. Nimekuambia hii bado mimi nitaondoka nayo mpaka dakika za mwisho. Nyinyi njoni hapa, fungeni fungeni maswali maswali yenu. Mwisho wa siku niko na hili hili.
Atuambie kwa nini show kule iliahirishwa. Au yeye kwa nini hakupanda stejini? Maana wenzake wote walipanda stejini na wameperform fresh na show imebang. Wajerumani wameshaandaa concert kama ile pale alafu haiahirishwa kwa sababu ya kwake yeye. Kapoteza muda. Wazungu waenda na time. Sio, unanielewa?
Unamuonea wivu jamaa kukimbia kimbia kule Mbeya.
Unaona sasa nawe unavunga vunga. Yaani unapindisha pindisha story.
Utamani kumuona Diamond anakimbia, yani ufurahii.
Unapindisha story. Airport gani kwanza karudia yule? Hapa. Au kwa Mbeya huko? Maana Mbeya nako kuna airport. Kashukia hapa. Maana sijaona hata maua maua kidogo. Wewe umeenda kupiga show Ujerumani hata maua kidogo hujapewa. Mbona kule kapewa maua meupe? Hapa itakao mpe maua meusi kumpa pole kidogo. Maisha yaendelee.
Wewe unataka kujua show ilikwendaje Ujerumani?
Sio show ilikwendaje? Show ilienda vizuri tu na imebengi fresh.
Ujerumani hiyo.
Yeye kwa nini hakupanda?
Yaani pale stejini.
Yaani hapa atakiwa salamu kiparandezi atujibu, tujibu. Kwa nini msanii wetu hakupanda? Shida ni nini? Tunampenda msanii wetu Mwambino. Kwa nini kapokea za uso? Tupate majibu. Tumtetee kama Mwakinyo. Mwakinyo alituambia kiatu kimembana. Au sio bana? Tukasema sio mbaya. Mbona aliongea kwetu mwenzake? Yaani atuambie tu bana, mimi mguu kidogo ulipata injury. Fresh mechi za ugenini mbona inatumika tu kwa staili hizo? Au kichwa kidogo nimeamka kiko sawa.
Yaani sikuwa sawa.
Sikuwa sawa. Kwa hiyo ningeimba kidogo ningeathirika. Wewe unaenda kumtupia mzigo na misumari promoter. Promoter naye kamkataa, akamwambia sio kweli.
Kwani promoter alimkataa? Hizo ulizipata wapi hizo?
Promoter amemsukumia mzigo si kuna Liki Media, kuna yule mwamba yule Marekani anaishi Ujerumani kama moja hapa juzi kati hapa. Yule promoter sijui promoter sijui nini, yeye ndo labda kama msanii anakuja wanamfuata yeye bana, vipi huyu anafaa, huyu bana huyu anafaa. Fresh. Anajua kila kitu ila juzi paka pindisha pindisha. Liki anamuuliza, wewe ulikuwepo kwenye mfumo na mpaka Diamond mmempokea wote.
Na kule Ujerumani.
Yule mchizi yule.
Na yule kijana
Tafuta interview ya Liki na yule mwamba yule. Nadhani ushaipata. Kazunguka zunguka Liki anambia sisi wa Tanzania au na mafans tunataka tujue kwa nini Diamond akupanda kwenye ile show. Na umetuambia ile show haikuwa Diamond tu, kulikuwa na wasanii kibao. Kwa nini wasanii wengine wameperform, yeye hajaperform? Shida ni nini? Yule bwana anakimbia kimbia tu. Mimi sihusiki. Hayo mambo anahusika muhusika. Ahusiki kivipi? Wewe si ulikuwepo katika mmoja kumpokea Mwambino wetu? Ukasema umempeleka hadi hotelini. Na ukasema Mwambino amekupigia simu mpeleke studio. Ukasema da kweli jamaa huyo ana mapafu ya mbwa, yeye amefika tu Ujerumani hajatulia hajalala, anataka nimpeleke studio. Kama umetuambia yote hadi hotelini amekupigia simu bana nipeleke studio, ukampeleka studio, kwa nini usijue mpaka show inavunjika? Na mpaka show inavunjika umesema ulimtumia message, bro I'm sorry. Sorry ya nini? Unampa sorry ya nini wakati hujui kitu? Wewe unaniomba mimi samahani wakati hujanikosea. Liki anambana yule mwamba. Anaomba ulimwambia sorry ya nini wakati hujui chochote? Tuambie ukweli bwana mzee. Shida ni nini? Diamond wetu hajapanda stejini wakati wenzake wamepanda na show imebang. Anasema Yesu aliompokea, yeye sio mwenye mkataba. Huu si mkataba. Si mkataba unatuhusu nini? Mkataba mkulima na mfugaji wanao. Bana wewe hawa ng'ombe zako utalisha hapa na mimi nitaenda kulisha kule. Mikataba ipo. Mambo ya mikataba sisi hatutaki kujua. Tunachotaka kujua sisi kwa nini Mwambino akupanda stejini? Anakimbia kimbia.
Jerumani.
Kwa hiyo hili swala mimi hili swala nitaliendelea kulipigia kelele kila kukicha, mkija tunalipigia kelele mpaka tupate ukweli. Akina Juma Lokole mbona wako kimya? Lakini Isa Azam mbona wako kimya? Akina Baba Levo, Mwijaku mwenyewe yuko kimya. Yes ndo bingwa kuna wa kudambua dambua. Mwijaku mbona ile dambui dambui? Fuatilia tena na kuomba nenda kwa H Baba kuambia ukweli. Kwa nini bosi wake amkula za uso? Atuambie ukweli. Labda H Baba anazo za ndani. Ukishindwa kwenda kwa H Baba nenda kwa Mapua. Kamuulize, bana Dingano anasema kwa nini bosi wenu ameenda Ujerumani kachezea za uso, mnashindwa kuambia mafansi ukweli? Maana makonde yake tunayaona. Tunamwona mtoto wa watu anaenda jibu kama yuko dawa tu. Wala hamna kilichotofautiana. Toka hotelini anaenda gym, anapika mwenyewe kama yuko dawa yani.
Yaani Makonde kwa Marekani anapika chakula mwenyewe. Vyote viko jikoni. Anapika. Anasikiza muziki, ana enjoy and relax. Tunaona utudanganye. Wala tutaki shida waandishi mwanzo kutuhadisia maisha yake. Sasa anaonyesha mwenyewe. Aenda gym. Anavaa kama mbongo tu. Tunaona kila kitu. Ndio tunavyotaka sisi msanii wetu sisi. Ukienda Ulaya unataka utuoneshe unaenda kufanya kule. Tuone live. Sasa Mwambino kaenda Ulaya, unaniambia yuko Mbeya sasa hivi. Mimi kwa sijui. Kwa nini yuko Mbeya? Bado hajatuambia kwa nini nimerudi.
Ulitaka kuambie?
Mbona alivyoondoka ametuambia?
Kwamba nenda Ujerumani au?
Na ametuambia mpaka anachoenda kukifanya. Mbona ametuambia? Tulimwambia tuambie.
Ulitaka anapokwenda Mbeya atoe taarifa.
Na mpaka anavyorudi atuambie. Yaani ukila za uso utuambie, ukipata pointi tatu za ugenini utuambie, na yaani utuambie kila kitu. Wewe si msanii. Si maana yake si wewe si kioo. Ndio tunakuangalia. Tunajifundisha mengine, ujinga ujinga tunauacha. Ndio maana yake. Kama hutaki mimi nijue alienda kufanya nini, si alipromote mwenyewe kwenye mtandao wake. Naenda Ujerumani, Benin eh? Benin, Berlin, sijui Benin, sijui Benin, sijui Berlin eh.
Berini.
Ah, tufanye Beringi, sijui atajua yeye. Kaenda huko. Katuonesha pale airport anapokea hadi maua yale meupe.
Kuna muda nafikia tu naona ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz. Yeah. Sasa hivi hata nikifa msiba wangu utaongezeka watu.
Ndio unajua kabisa hii shigimbi.
Gimbi.
Wakuja huyu unajua kabisa.
Haki ya Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina. Sina.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.